Jina langu naitwa Richard Lombweti, ni mkurugenzi Maseti Lounge iliyoko wilaya ya Nyamagana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tuliopo hapa ni wafanyabiashara wa mabaa na mahoteli. Hivyo naomba kusoma risala kama ifuatavyo. Kero na malalamiko ya wafanyabiashara wa hoteli na baa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaowaona mbele yako ni wamiliki, mameneja na wafanyakazi wa baa, klabu, hoteli na kumbi za starehe mkoa wa Mwanza. Mkuu wa Mkoa, sisi ni wadau muhimu wa maendeleo katika jiji letu la Mwanza, ambapo sehemu zote tajwa hapo juu zimekuwa ni chanzo kikubwa kinachoingiza mapato la taifa kupitia ulipaji wa kodi, tozo na michango mbalimbali kwa jamii, mfano michango ya mwenge, ujenzi wa madarasa na zahanati. Pia ni kiwanda mojawapo kinachozalisha ajira nyingi kwa vijana wengi waliosoma na wasiosoma, hivyo kuondoa vijana wengi mtaani wasio na ajira, ambapo kinyume chake wengine wangeweza kuwa vibaka na kujiingiza kwenye makundi mabaya ya kihalifu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kufanya kwetu biashara hakuna sehemu pametengwa maalum kwa ajili ya biashara zetu. Hivyo biashara tunazifanya tukiwa tumezungukwa na jamii mbalimbali, yakiwemo makazi ya watu na shughuli nyingine za kijamii, hivyo kulazimika kufanya biashara zetu bila kuathiri jamii inayotuzunguka, ikiwa ni pamoja na kutozalisha kelele zitokanazo na miziki au vifaa vingine tunavyovitumia tuwapo kwenye shughuli zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, biashara yetu ni ya vileo na utoaji wa burudani unaoambatana na upigaji wa mziki na live bendi ili kutoa burudani kwa wateja wetu wawapo maeneo yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tangu kuanza kwa mwezi wa 5, Baraza la Taifa la Hifadhi wa Usimamizi wa Mazingira NEMC walianza operation kwenye mabaa, hoteli na kumbi mbalimbali za starehe wakiwa na vifaa ambavyo sisi hatuvijui, kupima viwango vya kelele za mziki maeneo mbalimbali. Maeneo mengine yaliyotembelewa na NEMC kwa mujibu wa vipimo vyao walikutwa na hatia ya kuzidisha sauti ya mziki na hivyo kupelekea kufungiwa mziki, kupiga mziki na kutozwa faini zenye uwiano wa milioni 2 hadi milioni 5. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wafanyabiashara tunapingana na adhabu na faini iliyotolewa na NEMC kwetu kwa sababu zifuatazo. Moja, NEMC walipaswa kutoa elimu kwa wafanyabiashara kabla ya kuchukua hatua hizo, kwa sababu wengi kama si wote hatukuwa na uelewa wa sheria za NEMC, kwani kwenye upataji wa leseni hakuna sehemu yeyote iliyotaja neno NEMC wala sheria au taratibu za upigaji wa mziki. Pili, kifaa walichotumia NEMC kinaonekana hello. Kifaa kilichotumiwa na NEMC kinaonekana hakina uhalisia wa sauti zinazozalishwa kwenye mabaa na sauti zingine zinazozalisha nje ya baa. Kwa hiyo kifaa hiki kimeonekana kinasoma hata pale ambapo mziki unakuwa umezimwa. Tatu, shati la NEMC la kuwa na kifaa cha kupimia mziki kinakosa nguvu ya utekelezaji kwa sababu maeneo mengine tunayoyafanyia kazi ni open space. Hivyo ukifungua kifaa hicho kinakusanya kelele nyingi ambazo hazihusiani na mziki. Nne, faini kubwa zilizotozwa na NEMC zinaenda kuua mitaji ya wafanyabiashara kwa sababu zinazidi hata mitaji tulioiwekeza kwenye biashara. Mfano, unakuta baa ina mtaji wa milioni 3 lakini imetozwa Faini milioni 5, nyingine mtaji wa milioni 2, faini milioni 2. 5. Baadhi ya waliopigwa faini wana leseni na vibali vya mziki, hivyo na vya kupiga mziki, na hakuna sehemu waliopewa viwango au shati la upigaji wa mziki. 6. Kulazimishwa kufaini fomu za faini kwa vitisho vya kuwekwa ndani, kufungiwa biashara ama kupelekwa mahakamani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kazi ya hii imetukumba sisi wananchi wako na wafanyabiashara, tunaomba serikali yako chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, iwatake NEMC: 1. Kuziondoa faini zote walizotupiga sisi wafanyabiashara ili kuokoa biashara zetu zinazoenda kufilisika na kupoteza ajira nyingi kwa wananchi wako wa Mwanza. Ni dhahiri faini hizi na uwepo wa biashara zetu hazilipiki na ni mzigo mkubwa kwa wafanyabiashara. Pili, NEMC wakae na wafanyabiashara wa baa, klabu na kumbi za starehe ili kujadili namna bora ya kufanya biashara bila kuathiri biashara zetu wala kuleta usumbufu kwa jamii inayotuzunguka. Tatu, kufanyia marekebisho kifaa cha upimaji wa sauti na mitetemo ili kuendana na uhalisia wa sauti zinazozalishwa kwenye maeneo yetu. Nne, kurahisisha upatikanaji wa vifaa vya kupimia sauti na usimikaji wa mifumo ya sauti. Tano, maeneo yote yaliyofungiwa mziki yaruhusiwe kuendelea na mziki, yaliyozimiwa mziki yaruhusiwe kuendelea na mziki kwa utaratibu utakaotolewa na NEMC. Sita, NEMC kuzitazama upya sheria kandamizi zinazoumiza wafanyabiashara na kuzirekebisha. Hii ni pamoja na sheria za zamani zilizopitwa na wakati ambazo haziendani na mazingira ya sasa. Hitimisho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wafanyabiashara tunatambua umuhimu wa usafi wa mazingira na tunakiri mziki uliozidi viwango kusababisha uchafuzi wa mazingira. Hivyo tunakuahidi kufanya kazi zetu kwa kuzingatia uhifadhi bora wa mazingira na kuwa mabalozi wazuri wa utunzaji wa mazingira. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ya saba, kabla sijamaliza nichomekee tu kwamba kitendo cha NEMC kuwakamata wafanyabiashara hawa na kuwazimia mziki, wana tabia ya kuja na mapolisi na mabunduki ambayo inalazimisha wateja kupata hofu kubwa na wengine kulazimika kuondoka na bila kulipa bili wakihofia kukamatwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni matumaini yetu kuwa kero na changamoto zetu zitafanyiwa kazi. Asante, naomba kuiwakilisha.
Cha kwanza ni washukuru sana wafanyabiashara na hasa wamiliki wa baa na hoteli kwa kuitikia wito, lakini pia kwa kuwa na uvumilivu na matumaini pale mlipoambiwa kwamba mkuu wa mkoa yuko Dodoma na mtakutana naye tarehe 26. Kwa hiyo hilo nawashukuru sana. Kukabidhiwa ofisi nitakabidhiwa tarehe 28. Lakini yanapotokea mambo kama haya kazi zinaendelea. Lakini lingine naweka tu historia kwamba mguu wangu wa kwanza, watu wa kwanza kukutana nao ni wa mabaa na mahoteli. Kwamba ile bismillah hodi ndo naanza na nyie. Mimi kama mkuu wa mkoa unapokea risala na unajibu risala. Lakini risala unaijibu sasa kwa maana ya kutafuta suluhisho.
Mko tayari kwa haya? Haya. Sasa niseme hivi, naomba tusikilizane. Nimepokea risala yenu ambayo mmeiwasilisha, lakini kikubwa mimi hapa ndo kiongozi wa shughuli zote za serikali katika mkoa wa Mwanza. Lakini pia ndio nabeba taswira ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Mwanza. Nasema hivyo kwa sababu serikali ni wabia wakubwa wa biashara zenu, kwenye leseni, kwenye kodi, kwenye tozo mbalimbali, tunashirikiana, tunategemeana. Kwa hiyo kilio chenu mnapokisema na serikali na yenyewe lazima itazame, lakini pia kutoa mwelekeo ambao utazingatia maslahi haya. La kwanza, sasa zifunguliwe. Ngoja, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane kwa hoja mlioijenga ya pili, kwamba NEMC wakae na wafanyabiashara wa baa na kumbi za starehe kujadiliana namna bora ya kufanya biashara bila kuathiri biashara zetu wala kuleta usumbufu katika jamii nao. Ndo maana yake kazi ziendelee, maana yake biashara ziendelee, lakini NEMC muendelee kukaa na wafanyabiashara kuona namna bora mnaweza kufanya hizi biashara bila kuathiri jamii, kwa sababu uchumi utasimama, ajira zitasimama, kodi za serikali zitapungua. Na tunaposema kazi ziendelee, maana yake ni shughuli kama hizi pia ziendelee, lakini katika huo utaratibu ambao mmependekeza. Hivi mtu ukishamfungia hiyo faini atailipaje kama afanye biashara? Yaani mimi umenifunga mikono hivi, alafu kila siku unanifuata tunaomba hela yetu faini, nitaitoa wapi? Kwa hiyo eneo lile, na haya mambo hayahitaji rocket science kusema eti chakula kinaendelea. Kuna mtu aji kula mpaka asikie kidogo asikie lingala kidogo kwa pembeni pale sasa, lakini ambayo imeratibiwa vizuri. Na lingine, napiga marufuku ukamataji wa nguvu. Haya mambo, hawa sio majambazi. Hawa sio majambazi. Ni mambo kwamba tumekuja jioni, sauti sio nzuri, tumekuonya, kesho njoo ofisini. Mtu mwingine, unajua biashara inajengwa polepole.
Inafika pale ilipofika. Kuua biashara ni rahisi kuliko unavyoweza muda wa kutumia kuijenga. Nasema haya nikiwa mwenye taaluma ya biashara CPA, lakini mkienda Mvomero kuna Mkindo Bar ya kwangu mwenyewe. Naelewa ugumu wa biashara. Naishi. Unaweza kunikuta mimi na vikreti vyangu 20 alafu nikaweka kamuziki nikajisahau, alafu kreti 20 alafu mna milioni hizo wapi na wapi? Kwa hiyo lazima tuendelee kuangalia na hali ya uhalisia. Na mengine hayo ya faini. Hivi unapoambiwa unaweza kumchapa mtoto akikosea viboko kati ya 1 mpaka 5, kwa nini uchague cha 5? Kwa nini usianze na onyo, elimu? Kwa hiyo mengine mengi nimempa maelekezo, sitaki kuingia kwa undani, nimeshampa maelekezo watu wa NEMC. Nyie wenye faini zenu si nini, mtakubaliana kimya kimya huko, lakini kazi ziendelee. Mambo ya vifaa, hoja ya vifaa nayo muiangalie. Yaani mmekuja na mapendekezo mazuri tu. Na mimi nayapitia kwenu tu hapa. Unajua hakuna kitu kibaya, unakuta watu wanalalamika tu hafu hana solution. Yaani nyie mmelalamika na mmejenga na mapendekezo. Mmenirahisisha, sina hotuba, naingia kwenye mapendekezo yenu tu. Kwa hiyo tunataka jiji letu litulie, watu watulie, watafute huko, lakini wafike mahali wasipate tafrani. Mtu unakuja na defender watu pale, unafikiri mmiliki huyu ni jambazi. Halafu na wale wabaya wako wanasema huyo ana matatizo mengi. Watu wanaanza kuogopa kuja, kumbe ni kelele tu, ilikuwa swala la kelele. Lakini maamuzi haya yanafanya na nyinyi mfikiri kwamba kuna jamii inayotuzunguka. Hilo msikosee. Maana wengine mtanikoti tu Makalla aruhusu holela. Mmependekeza wenyewe tufunguliwe, lakini tufuate utaratibu utakaowekwa na NEMC. Nyie sasa hao wawe wadau wenu. Yani mwachukulie watu kama wadau hivi. Sio ile mambo ya kuviziana. Alafu tusijielekeze katika mapato ya makosa tu. Yaani kwamba sisi sasa mapato yetu ni makosa, watu wakosee ndio tupate makosa. Manani? Mapato. Ndio maana nilipokuwa Dar es Salaam kuna mtu anakuvizia, yani upaki ukosee kupaki ili akupige fine. Nikaambia kwa nini kwanza nyie hamtaki kueleza uweke kibao kwanza mtu ajue hapa uruhusiwi kupaki. Vibao vyenyewe vya kupaki uruhusiwi kupaki havipo. Halafu akishapaki tu unamkimbilia unasema naam nimempata. Kwa nini ufurahie kosa? Kwa hiyo nataka engagement. NEMC ni taasisi ya serikali. Na mimi hapa ndo kiongozi wa shughuli za serikali. Nataka sasa NEMC ibadilike kutoka katika kamata kamata kuwa chuo. DJ wako wakati mwingine mnaweza mkaanza na wamiliki, lakini mkachukua na ma DJ wenyewe. Kwamba bwana na nyie mkapa elimu ya kutosha.
Watu wale wanaopiga mziki pale mkaambia setting yenu iwe hivi, tuwe zaidi proactive kuliko kufika mpaka mtu akosee, sawa? Kwa hiyo mimi nataka tuichukulie NEMC sasa itoke katika ile kamata kamata, ibadilike kuwaona hawa wadau kama wadau wake katika kutoa elimu za mazingira, mtu anapokosea, namna mnavyoweza kuchukuana hatua, sio kwa namna ile ya kamata kamata na kuzusha taharuki ya watu. Watu wanakimbia, anasema labda jambazi kaja hapa. Kwa hiyo mimi niseme hivi, makubwa yangu hayo matatu, kuzifungulia baa zote, lakini kazi ziendelee, lakini uratibu uendelee kama mlivyopendekeza wa NEMC. Nimepiga marufuku mambo haya ya operation ya kuja kukamata na mapolisi na manini. NEMC ni taasisi tu ambayo ibaki katika kutoa elimu, lakini pia na kuwaita tu, mtu unamuita tu kwa sababu biashara inajengwa kwa muda mrefu, unaweza ukaiharibu kwa siku moja tu.